Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, karibu katika makala ambayo tunazungumzia hili swala la corona, na tumeweza kuweza kufuatilia kuweza kufika katika jiji kuu la Nairobi kuulizia masuala mbalimbali, kuweza kujua jinsi ambavyo mambo wananchi wanaichukulia mambo hayo. Na wananchi ambao unaona hapa nishazungumza nao. Hawa ni madaktari wa mitishamba, wanasema wameweza kupata hiyo tiba. Wamekuwa wakijaribu kushikanisha vitu, wanasema wameshikanisha malimau na pia kuweza kushikanisha tangawizi. Wamesema sasa hii ni dawa wametengeneza, na wanaomba serikali iweze kusikia mwito wao. Na kama chupa ambayo unaiona hapo ni dawa ambayo yeye mwenyewe ameshakunywa na anaita vaccine. Acha nisikie maoni yake. Hii dawa mmetengeneza siku gani?
Leo.
Leo. Mnauza pesa ngapi?
100.
100 tu ndio hiyo unakunywa. Inasaidia aje?
Haukohoi.
Mpenzi mtazamaji, itakumbukwa ya kwamba mama huyu aliweza kutengeneza pia dawa ambayo inaweza kusaidia mtu akakuwa tajiri na inaweza kufanya pia unakuwa unashinda sport pesa, zile vitu kama hizo za kubet. Nikiripotia hapa Nairobi CBD, ni mimi wenyu Nicky Big Fish. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo. Tunazungumzia janga hili la corona na ugonjwa huo ambao umeweza kuwa unawaathiri watu wengi, na inapofika sasa inasemekana hakuna dawa, lakini kuna watu ambao wamejitokeza wa Kenya ambao ni wanafanya utamaduni ama wanatengeneza zile dawa za kienyeji, na wamesema kwamba wameweza kupata hiyo dawa, na mmoja wao ndio huyu hapa. Mpenzi mtazamaji, nilikuwa nishazungumza naye. Huyu anatengeneza hiyo dawa, amesema kufika sasa ametengeneza dawa ambayo ni vaccine ya kutibu corona, na ameweza kujaribu kutibu watu, watu wameweza kukubali huo mwito, na nimekuwa ikifanya kazi mzuri. Hata yeye mwenyewe mnamuona hapa ameweza kukunywa glasi tatu kabla afike hapa. Anasema ya kwamba serikali iweze kumpatia nafasi ili aweze kuzungumzia dawa hiyo, na ndio tumeweza kukuja hapa siku ya leo tusikie vile atazungumza. Hii dawa ulitengeneza siku gani? Eh? Boss, saidia Wakenya bana. Saidia watu. Ambia tu watu ukweli. Hii dawa ulitengeneza siku gani? Eh? Boss, ungesaidia watu. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, karibu katika makala yetu ya leo. Tunazungumzia ugonjwa huu wa corona, na ni ugonjwa ambao umeweza kuathiri nchi yetu ya Kenya, na kuna wananchi ambao nimeweza kuzungumza nao. Hii ni kwa sababu ya mambo ya tiba ambayo imekuwa ikikosekana, tiba ya corona imekosekana. Na mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona hapa, hawa ni madaktari wa mitishamba, na wameweza kutengeneza dawa ambayo wanaamini ya kwamba inaweza ikapunguza makali ya corona ama kutibu. Na acha tusikie maoni yao. Wanasema wapatiwe nafasi na serikali ili waweze kutangaza hiyo dawa na waseme inatumika vipi ili waweze kupatia wananchi. Acha nisikie daktari huyu. Vipi? Hiyo dawa mmetengeneza siku gani?
Hapana, hakuna dawa, hakuna dawa, hakuna dawa yoyote, hakuna dawa, hakuna dawa, hakuna dawa.
Ati? Si mngeambia saidieni watu bana. Sio mzuri mtumie peke yenu. Vipi daktari, utaongelea kidogo hiyo swala? Mpenzi mtazamaji, ukisikia ni watu ambao wametengeneza dawa, lakini ikifika ni wakati wa kuweza kueleza wananchi ya jinsi wanaweza pata hiyo dawa, wamekataa kusema, na ila hali yao wenyewe wameweza kuitumia. Unaona ile sheria ya kukeep 1 meter distance away from the next person, hiyo wameweza kuivunja kwa sababu hao sasa wako sawa, wamejitibu. Hata hizi mask wametoa na wanaongea, angalia jamani, ni kuonesha kwamba wameweza kutumia hiyo dawa na sasa hao wenyewe wako sawa. Nikiripoti hapa Nairobi CBD, ni mimi wenyu na hawa madaktari wa kitamaduni Nicky Big Fish. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, karibu katika makala yetu ya leo tukiangazia ugonjwa huu wa corona ambao ni ugonjwa umeweza kuathiri watu na umeweza kuwasumbua watu na kusitisha shughuli ambazo watu wamekuwa wakizifanya, na kufika sasa tiba inatafutwa haijapatikana, lakini kuna daktari wa kienyeji ambaye nilikuwa nishazungumza naye, anasema yeye amepata tiba, na huyo daktari wa kienyeji ndio huyu hapa, mpenzi mtazamaji. Huyu ni daktari ambaye wa kienyeji amekuwa akitengeneza zile dawa. Hata ukiangalia kwenye hiyo bag yake ameweza kubeba zile dawa ambazo anaamini ni dawa za corona, na amesema kwamba hajapata nafasi ya kuweza kuzungumzia hizo dawa kwa sababu serikali haijampatia ile nafasi, na ndio kwa maana tumekuja na kamera zetu ili ukiwa pale nyumbani aweze kuambia hizi dawa utazipata vipi na anauza pesa ngapi. Vipi boss? Vipi daktari? Daktari? Daktari?
Daktari, si usaidie watu bwana. Eh? Na hizi dawa za corona kunazo? Daktari, saidia watu. Nikiripotia hapa Nairobi CBD, daktari amesema ya kwamba ukitaka hizo dawa uweze kumuona yeye mwenyewe personally, na huyu ndio daktari wa kienyeji. Ni mimi mwenyewe Nicky Big Fish hapa CBD. Naam, karibu katika kipindi chetu cha leo. Tunazungumzia ugonjwa huu wa corona. Ni dawa ambayo imekuwa ikitafutwa lakini haipatikani, ingawaje kuna watu ambao madaktari wa kienyeji wa kitamaduni wamekuwa wakitafuta hiyo dawa na wanasema ya kwamba wameweza kuipata, na ndio nimekuja hapa kwa Nairobi CBD niweze kuongea na wale madaktari. Mpenzi mtazamaji, hawa ni madaktari wa kienyeji, unaona hapa wameweza kutafuta dawa ya corona na wanasema wameipata na wanaamini ya kwamba inaweza ikapunguza yale makali ambayo yanaletwa na ugonjwa huo. Mwanadada huyu unaweza ukamuona hivi, very simple, anakaa very simple, lakini amini usiamini ni daktari ambaye ameweza kutengeneza ile dawa ambayo watu hawakuwa wanajua inaweza ikapatikana. Acha nisikie maoni yake. Hii dawa ulitengeneza siku gani? Ulitengeneza dawa siku gani?
Mi sijui hiyo dawa.
Ati? Hii dawa umetengeneza siku gani?
Angalia kwanza unapatiwa watu mawaidha.
Hii dawa umetengeneza ati?
Ungengojea kwanza watulie.
Ati? Anasemaje ni?
Ungengojea kwanza.
Ungeniinform kwanza unataka kufanya nini like.
Si nyinyi ndio madaktari mmetengeneza dawa ya corona?
Mi sijatengeneza hiyo dawa.
Madaktari wa kitamaduni.
Hapana.
Hai, hakika mpenzi mtazamaji, madaktari ni watu ambao huwa wapendi kuongea sana, na ukiangalia ule mkoba ambao daktari huko amebeba ile dawa ama ile tunaisema kama samples ya ile dawa ambayo anaamini ni kitu ametengeneza inaweza ikasaidia. Nilikuwa nitazungumza na huyu daktari wa kwanza hapa, anasema hiyo dawa ametengeneza na avocado na switi na maembe. Ni kitu ambayo walifikiria tu, lakini imekuja ikakuwa ni ya kusaidia. Daktari, utaambia watu nini wakiwa nyumbani?
Tulie, dawa imepatikana.
Tusikie katika huyu daktari mwingine. Ari?
Watie bidii, dawa itapatikana.
Na wewe na ile umepata?
Dawa imepatikana.
Unauza pesa ngapi?
Dawa yenye nimepatikana mimi siuzi dawa.
Unapatiana bure.
Dawa ni bure.
Mpenzi mtazamaji,
Ndio isaidie wananchi. Watu wanaumia.
umesikia daktari huyo vile ameweza kusema. I think huyu ni nurse wake kwa sababu yeye ndiye amekuwa akitengeneza hiyo dawa, na sasa amesema hiyo dawa atakuwa anauza milioni 3 moja. Kiripoti hapa Nairobi CBD, ni mimi wenyu Nicky Big Fish. Na mpenzi mtazamaji, swala hili tunaendelea kuliangazia la ugonjwa wa corona. Ni dawa ambayo imekuwa ikitafutwa, dawa haipatikani. Lakini kuna madaktari wa kitamaduni wa Kenya ambao wameweza kusema wamepata hiyo dawa na nimeweza kuzungumza nao. Mmoja wa madaktari hao ndio huyu. Mpenzi mtazamaji, huyu ni daktari wa kitamaduni, ameweza kutengeneza ile ambayo inaweza semekana kama ni tiba ambayo yeye mwenyewe ameanza kuitumia, na anasema ya kwamba kwake na watu ambao wameweza kuwapatia inaweza kufanya kazi. Amekuwa akisema serikali iweze kusikia mwito huo, lakini hajapata hiyo nafasi. Sasa kwa sababu tumeweza kukuja hapa na media yetu ndio aweze kuelezea hiyo dawa vile alivyoipata na vile atapatia watu. Vipi daktari? Daktari? Daktari?
Wewe kunisumbua tafadhali.
Ati? Ongelesha watu nyumbani daktari.
Kuja kunisumbua.
Hutaki kuambia watu ulipata hiyo dawa aje? Daktari? Mpenzi mtazamaji, daktari leo ameweza kukasirika kwa sababu ya kuweza kuhudumia wagonjwa wengi, na anasema apatiwe nafasi kidogo aweze kupumzika, baadaye atazungumza na watu kule nyumbani. Nikiripotia hapa Nairobi CBD, mimi mwenyewe Nicky Big Fish. Na mpenzi mtazamaji, karibu katika makala yetu. Tunazungumzia hii mambo ya corona. Ni dawa ambayo imekuwa ikitafutwa, dawa haipatikani katika maabara yetu, na ndiposa madaktari wa kienyeji wakaweza kujitosa katika ulingo ili kuweza kutafuta dawa hiyo, na inaaminika kwamba wameweza kupata hiyo dawa. Na leo nimeweza kuzungumza na madaktari wale wa kienyeji kuhusiana na hiyo dawa, na ndio huyu mmoja wao hapa, mpenzi mtazamaji, ndio huyu mmoja wa madaktari ambao wameweza kukua wakihusika katika kutafuta ile dawa, na sasa nimekuja ili aweze kuongea na wananchi kuhusu hiyo dawa ambayo ameweza kuipata. Vipi daktari? Daktari? Habari daktari? Doc. Hey doc. Hey doc.
Mpenzi mtazamaji, madaktari ni watu ambao huwa ni watu wa shy ama wanakuwa na ile uoga kwa sababu ya ile kazi ambayo huwa wanafanya. Mwanadada huyu ambaye unamuona hapa aliweza kutafuta hiyo dawa na amesema kwamba apatiwe nafasi na serikali aweze kuileta na aweze kusema ni pesa ngapi atakuwa anaiuza. Sasa tusikie kama atakuwa anauza pesa ngapi. Daktari. Daktari, hey doc. Doc. Hey doc. Ameweza kukua ni mwenye kukua muoga. Na nikiripoti hapa Nairobi CBD, ni mimi wenyu Nicky Big Fish. Naam, swala la corona ni swala ambalo limeweza kuwatatiza wananchi na ni swala ambao madaktari wamekuwa wakitafuta tiba ya corona lakini haijakuwa ikipatikana. Dawa ya corona inatafutwa haipatikani, lakini madaktari wa kienyeji wameweza kutafuta hiyo dawa na inaaminika kwamba wameweza kupata. Na leo nimeweza kupatana na madaktari wale ambao wanakuwa wanatafuta dawa hiyo. Na mpenzi mtazamaji, wanadada ambao unaona hapa, hawa ni madaktari wa kienyeji. Wamekuwa wakitafuta ile dawa na wanasema baadaye wanaamini ya kwamba dawa hiyo wameweza kuipata hawa madaktari, na ni jambo ambalo ni la furaha kwa sababu at last dawa ya corona hawa madaktari wa kienyeji walikuwa wakitafuta, sasa imepatikana. Acha nisikie wameipata vipi. Daktari, ulipata je dawa?
Hmm?
Ulipata je dawa ya corona?
Sielewi.
Ueleze wananchi kule nyumbani hiyo dawa ya corona umeipataje? Na ulianza lini kutengeneza dawa za kienyeji? Hadi?
Dawa ya kienyeji gani?
Hiyo unatengeneza, hiyo ya corona hiyo ulikuwa umenionyesha. Iko kwa bag gani hii?
Hapana.
Si mwambie wananchi siri. Msaidie wananchi siri.
Hapana, asante. Hapana, asante.
Jamani mpenzi mtazamaji, amekuwa mchoyo, hataki kuweza kuambia watu ile dawa ameipata vipi na watu inatumika kivipi. Na mwenzake pale anajifanya anapiga simu, lakini kuweza kujitoa katika picha yetu ili asiweze kuongelesha watu kuhusu ile dawa. Na ungependa kuambia nini watu wa nyumbani? Ati? What? My goodness. Madaktari. What?